Kongamano hili huwa ni mkakati wa tume katika kutekeleza jukumu lake la msingi la kuhabarisha umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla kuhusiana na kazi zinazoendelea hapa nchini, mashirikiano yaliyopo kwa watafiti wetu na watafiti wa nje ya nchi kuhusiana na masuala haya ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo lengo kubwa la hili kongamano letu ni kuwezesha watafiti, wabunifu, wanasayansi na wafanya maamuzi kwa maana watunga sera kukutana pamoja ili kujadili, kubadilishana mawazo na hatimaye kupeana taarifa na ripoti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Sasa katika malengo hayo tumejaribu kunyambulisha kwa undani kama ifuatavyo. Tunaangalia ni kuishauri serikali na vyombo vyake kupitia matokeo ya kitafiti zinazofanywa kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu, lakini watafiti na ubunifu na uvumbuzi kupata fursa ya kusikiliza kutoka kwa wafanya maamuzi na watunga sera, kwa maana ya kwamba serikali, mawizara na sekta mbalimbali zina mipango ipi ambayo inabidi sisi watafiti, wabunifu, wavumbuzi tuweze kujialign na mipango hiyo, kusudi tunapoleta tatu zetu kwenye changamoto katika jamii tuna align na hizo miongozo, taratibu za serikali zilizopo. Lakini pia tunatumaini, wiki iliyopita Mheshimiwa Waziri alizindua rasmi ile tuzo ya watafiti ambayo alisema ni milioni 50 kwa kila chapisho kwenye majarida ya kimataifa. Kwa hiyo tunatumaini kupitia siku ya kongamano hili pia, kama mchakato umeshakamilika, itakuwa ni sehemu pia ya kuwatambua sasa hao watafiti na kupewa tuzo siku hiyo. Of course hilo ni mchakato kukamilika, kama bado itapangwa siku nyingine, lakini pia tunategemea kwamba teknolojia na bunifu mbalimbali zilizoko hapa nchini zitaonyeshwa kwenye hayo maonyesho. Kupitia wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, kwa sababu tokea amekuwa rais tunapenda atumie nafasi hii, jukwaa hili, kuongea na Tanzania kuhusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo washiriki na Tanzania wote, lakini kwa sababu wote hawezi kuja pale, ina maana tunategemea sana nyie waandishi wa habari pia kuhabarisha. Ni shughuli ambayo tunategemea kufanyia hapo ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam tarehe 14 hadi 16 mwezi wa 6. Ndo tarehe tulizopanga kufanya shughuli hiyo. Sasa katikati hapo tunaendelea kuboresha na kuwasiliana na wizara kuona siku ipi itakuwa siku ya ufunguzi, lakini ni 14 mpaka 16, na tutakuwa na maonyesho makubwa sambamba na kongamano. Of course hii haina maana kwamba wiki yetu ya ubunifu inafunikwa, hapana, kwa sababu mwezi huu wa 4 kama mnavyofahamu tuna wiki ya ubunifu ambayo tunafanya kule mikoani, lakini pia tutafanya Dodoma. Sasa kule Dodoma tunafanya maonyesho ya wiki ya ubunifu. Hapa tunasema tunafanya maonyesho na kongamano, sababu wakati mwingine hawa wabunifu wetu ndio wana mawazo mazuri, lakini tukichanganya pamoja na vyuo vikuu, wale wakufunzi wakutana na hawa wabunifu, inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kama tunavyosema wanapeana mrejesho.